Naam, mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yako pendwa kabisa ya mimi Mwalimu Nyalusi. Leo tukichambua kitabu hiki cha darasa la tano, mtaala mpya wa hesabu. Huu mtaala wa darasa la tano wa hesabu, huu ni mtaala mpya. Kwa ndani ya huu mtaala kuna topiki tofauti tofauti ambazo serikali inataka wanafunzi wasome. Topic ya kwanza inaitwa measurements of mass, length, mass and volume. Tuchambue tu hizi topic alafu tutaingia ndani nikuambie topic ipi inaweza kuwa ngumu kwa wanafunzi na tutatumia njia gani kuifanya iwe rahisi kwa wanafunzi, kwa sababu unajua tunaowalenga hapa ni wanafunzi. Umeona? Sasa topic ya kwanza hii inaitwa measurement of mass, length and volume. Hii topic moja kwa moja ukiingia tu unakutana na kuzidisha. Kumbe kama mtoto wako hajui kuzidisha, hapa measurement of mass, volume and length tayari kimemlamba tayari. Na topic ya pili inaitwa circumference and the area of the circle. Hii topic inahusisha duara na mambo kama circumference, yani mzingo na eneo la duara. Topic ya tatu inaitwa factors and multiples of numbers. Ukiangalia vizuri hii topic ya pili ambayo inaitwa circumference and the area of the circle, hii topic ilikuwa ya darasa la sita. Kwa hiyo amerudisha kutoka darasa la sita mpaka darasa la tano, mtaala mpya huo. Topic ya ukurasa wa 58 ni topic ya fraction ya sehemu. Nilijua tu hii topic lazima iwepo humu kulingana na jinsi ninavyowasumbuaga wanafunzi na hivi na vile. Na walichokifanya humu wameamua wabadilishe, waweke kujumlisha na kutoa, lakini wa mix. Kwanza anajifunza fraction ambazo zina sehemu, yani anajifunza mixed fraction, na pia anajifunza sehemu fraction ambazo zina namba chini tofauti, wenyewe wanaitaga hivi denominator. Umeona? Mtoto lazima ajifunze hizo denominator mbili tofauti. Cha tatu, mtoto atakapojifunza kitu kinaitwa decimals, atafanya kila kitu kulingana na desimali, na nikiangalia vizuri hapa mtagundua kwamba kwenye hii decimal mtoto atakuja mpaka agawanye. Ngoja tuangalie, maana ndio kile kinachosumbua watoto wengi. Anakuja mpaka agawanye decimals. Hii topic ilikuwa inafundisha darasa la sita mpaka la saba inayosumbua, ameleta la tano. Kwa kazi ipo jamani. Ndugu walimu, kuibia tu siri kwamba kazi ipo kwenye huu mtaala mpya. Kama mtoto alikuwa haelewi kuzidisha na kugawanya hapa, lazima kione cha moto, aingie decimals. Baada ya hapo aingie na algebra. Algebra lazima mtoto apambane nayo kwa namna yoyote ile algebra. Baada ya hapo mtoto amalizie na financial mathematics, mambo ya kununua, kuuza, madeni na hivi na vile. Hivyo ndivyo mtoto ambaye inabidi afanye. Na mimi kwa kuwa nimejaribu kufundisha baadhi ya wanafunzi nikagundua hii topics zina ugumu kidogo. Sasa nitajaribu kutengeneza video tofauti tofauti za njia tofauti tofauti za mtoto mwenye kichwa kidogo kabisa ambaye haelewi topic kama hizi hapa. Ili na yeye aelewe, walau tumsaidie na yeye afaulu, asiwe nyuma nyuma. Sasa nitatoa kwenye video kwenye channel hii hii, kama unafuatia TikTok, YouTube, sehemu yote ile, hizi video zitakuwa zina mwendelezo. Kwa mfano kesho inabidi nianze na jinsi ya kugawanya, ya kuzidisha. Tatafuta njia rahisi na njia na mbinu nyingi na njia rahisi za kumsaidia mwanafunzi azidishe hizi metric units za mass na hivi na vile. Nadhani hiyo video itakuwa ni nzuri sana. Sasa wewe cha kufanya kama mzazi, ukiona tu una topic mtoto anaishindwa, niachie comment hapo chini, nimwambie hivi, mfundishe mtoto wangu kitu fulani. Mimi nitatengeneza video nzuri ya rahisi ya kumfanya yeye aelewe topic hiyo. Ndio. Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Nyalusi, ni mbobezi wa kufundisha vichwa vigumu vigumu. Kwa hiyo kama kuna kichwa kigumu, mtoto wako ni mgumu mgumu mgumu, wewe nikabidhi mimi, tutakuwa tunafundishana online hivyo yani. Jamani, kwa leo tuishie hapo. Tumechambua kitabu cha darasa la tano hisabati. Usisahau kusubscribe, kunifuatilia ili tuendelee kuwa pamoja katika hii ngwe. Bye bye.